Hiyo tarehe 9 tuna mechi baina ya wafanyabiashara wa juisi dhidi ya sisi wanunuzi, yani Azamu.
Nani nani huko?
Azamu utakachokwenda kumfanya yule mtoto yule, haki ya Mungu atanitambua ni kwa nini.
Bila Mayele.
Ehe, unajua miaka ya nyuma wale watoto wa Mudi na Azamu hao walikuwa wanasema Yanga bila Fiston Kalala tunabeba ndoo. Tukaenda Mkwakwani Tanga tukiwa bila Fiston Kalala Mayele, wakasema bila Mayele tunabeba ubingwa. Baba, baada ya mpira dakika 90 kuisha kule, tumeona sasa nani kaleda karudi na kombe la Azam Federation na nani karudi na machenza kutoka Tanga. Azam karudi na machenza kule. Na msimu huu
Gori mmelipata wa kipindi cha kwanza. Mwisho wa siku wana Simba wamesema vibaya sana kuhusiana na kipindi cha pili, timisi kikosi cha pili.
alafu unajua nini? Hawa watoto wa Mudi ambao wanaozungumza nasema amesema vibaya. Walikuwa hapo ndani kule, walikuwa la burudani. Kulikuwa kuna zile pasi zilizokuwa zinapigwa na Mbappe. Huyu ni Skudu ambaye mimi nasema ni Mbappe. Zilikuwa zinapigwa zile kanzu kule kule kule, kule pembeni pembeni kule. Toto la Mudi likazima ndani huko. Maana likasema ye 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 ye, Yanga mbona kama Manchester. Alafu Yanga hii tunakwenda kukutana Mkwakwani Tanga kwenye fainali. Mimi najua fainali ile lazima tutakutana naye tu. Toto la Mudi likazima ndani huko. Sasa unakuja kusema kwamba eti kipindi cha pili. Sasa hivi ni shamlalua chuma moja. Na nilivyokuwa namwangalia Kaizer Chiefs jinsi anavyocheza, nikajua hiki chuma hiki hawezi kukomboa, hii biashara imeshaisha. Kwa hiyo wachezaji tukapumzisha, kama unaona kina Skudu walipumzika, umemuona hata yule mtoto aliyokimbia nyumba mbovu Gerard Mkude, bwana kawa Marcelo mtupu rafiki yangu. Unaona ni jinsi gani hata yeye mwenyewe alivyo baada ya kupata kile chuma moja, yeye mwenyewe tukamtoa. Sasa lile picha tunasema not street not surrender. Mkude kuna kapicha fulani anatembea nako, amekamata panga akiwa na kichwa cha watoto wa Mudi anakigonga gonga kinavuja damu. Sasa ile inaashiria nini? Tukutane Mkwakwani Tanga. Alafu no Fiston Kalala Mayele kama tujaenda kuwawamba Mkwakwani Tanga pale.
Luis Miquissone amerejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hii ndiyo Yanga.
Ni uwanja ambao aliwahi kushinda ushindi wa bao 4-1 na nyie mkiwepo. Anarejea tena. Unazungumzia nini kuhusiana hili?
Yaani ulipozungumza mimi nikajua labda unataka kunitetemesha, nikajua unacheza bonge la mchezaji. Wale watoto ukiwasikiliza vizuri unasema wana bonge la timu yani. Kwa sababu mimi naweza nikasema watoto wa Mudi hawa ni sawa sana darasa la kwanza. Sasa mtoto huyu alikuwepo darasa la kwanza, mwisho wa siku alipoona mbumbumbu akamrusha, kaenda darasa la 4, ndio kule kwa Waarabu. Sasa kule kaenda kukutana na mwalimu ambaye mwenye upeo, kamwangalia yule mtoto Miquissone, kaona mbumbumbu ana maajabu ana lolote, karudisha darasa la kwanza. Kwa kama ulikuwepo darasa la kwanza, umeenda la 4, la 4 unarudia la kwanza. Sasa tunasema hivi, not street not surrender, tukutane Mkwakwani Tanga. Hapa kuna huyo alomchukua matapishi, alafu mimi na Gerard Mkude ambao katoka katoto Mudi, alafu hapa mimi na Mbappe aka Skudu, alafu tukaonyeshane kazi. Yule kashakwisha. Yule nimekwambia siku atakuwa anazunguka atakuwa na kaptula ndani mle. Hana maajabu.
Usajili wa Simba haukutishi chochote?
Hawanitishi tishi kwa sababu wanakwambia ukitaka ujue kabisa ile timu mbovu naanza kwenye jezi zao. Jezi mbovu, timu mbovu. Umeona walivyokwenda Arusha kule. Tumeona kwenye kibegi walivyokiweka. Wakasema kibegi 40,000, jezi 40,000. Watu wamekimbilia kibegi. Ina maana inakuja kwamba kibegi kile kina soko kuliko jezi. Sasa kama jezi mbovu, hiyo timu itakuwa nzuri. Kwamba wale wana jezi mbovu na timu mbovu. Kama uamini, leo nimeshamaliza game, tukutane Mkwakwani Tanga.
Mashaka. Mwisho wa siku usajili bado unaendelea. Ikitokea usajili usifanyike kabisa na mkabaki hivyo mlivyo, naiona wapi Yanga msimu huu?
Kwanza nikueleze kitu ndugu yangu. Ukiona Yanga shafanya Yanga Day au wiki ya mwananchi, nikwambie tushafunga usajili na wachezaji washatambulishwa, tushafunga dirisha. Wachezaji, jeshi la kuipambania nembo ya Yanga na kupambania kombe hili tulobeba Golden Leaf mara mbili mfululizo. Nimekwambia wanajeshi ndo hawa hawa, hakuna mabadiliko. Kama atakuwa na nyongeza la watoto wa Simbilisi, waambieni waenda kakusanyana mpaka wafanyakazi wa Moaf, tukutane mkoani Tanga kule. Nimekwambia jeshi ulioliona leo ndo hili hili. Tarehe 9 sio mbali. Sio kwenda kuwafunga, tunakwenda kuwawamba na kwenda kumuamba Azamu na kwenda kumuonyesha kazi Feitoto kwamba amekimbia chuo Yanga, amekwenda kwa watoto watoto Azamu, kwamba Azamu wana kazi mbili, kuuza Azam Cola pamoja na kufunga madishi. Kwa hiyo yule anakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya, kwenda kufunga madishi ya Azamu. Nimekwambia jeshi ndo hili hili bwana. Ligi wakati inaanza kuna mtu anakuaga na point? Hakuna kuwa na point hata moja. Baada ya hapo tukutana uwanjani, baba unakuta alopigwa kapigwa, aloumia kaumia, alotoka kalia kalia. Baada ya hapo msimu umekwisha, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Sasa wanakwambia nyota njema huanza asubuhi. Nimeshaanza kazi mimi. Kaizer Chiefs alimdunda Simbilisi Jumanne, nimemlipia mazambi ndani. Kwa hiyo mimi nakwenda kupumzika wiki mbili. Baada ya hapo tukutane tarehe 9 mkoani Tanga. Na kwenda kumwamba yule Azam Cola. Tena sikuona kwenda kwenye matanga. Yule nishamzikaga kaburi futi moja. Kwa kwenye matanga haya na kwenda kumuomboleza.
Ila kwenye mechi ya tarehe 10 watoto wa Mudi dhidi ya wale Singida, kwa heshima na taazima naomba wale Singida wajitoe mapema nikutana na watoto wa Mudi. Nataka nikamuuliza zile chuma mbili za msimu uliopita alonifunga hapa kwenye ligi kuu. Alinifunga kwa nguvu zake, kwa kikosi chake. We Kibu Denis mimi ana jina jepesi kama mgogo ananifunga mimi chuma mbili hapa. Mpaka leo mimi uwaga nalala naota Kibu Denis anifunge mimi. Mtu ana jina jepesi. Hebu cheki anaitwa Skudu. Mtafute bibi yoyote ataje jina la Skudu kama ataweza. Alafu mwambie atamde, atafute atamke jina la Kibu Denis. Chap tu. Mtu ana jina jepesi. Na yule kocha wao yule, mnamuita sijui nani yule, sijui mnamuita sijui nani yule. Yule Robert yule. Mimi nimekwambia mechi ya tarehe 13 naenda kumfukuzisha kazi. Tukutane mkoani Tanga afu uone nitakavyokwenda kumuamba. Hii ndiyo Yanga. Tumeanza kwa kimbunga, tumeanza kwa kasi. Tunasema msimu huu agenda Bwire afe muno. Ukisimama Nchale, ukisimama Mpedo, nakwambia tunakwenda kuwawamba.
Bwana Azizi, nakushukuru sana bwana.
Sasa mlikutana naye papa.